Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click away, dakika 0. Na pia kazi za wabunifu wengine, wajasiriamali na wapiga midundo.
Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop linaloangazia taarifa, habari na kuhusu utamaduni wa hip hop kutoka Afrika Mashariki. Leo tuko Nairobi, Umoja, saa hii ni saa 4. Tumebahatika kumpata gwiji fulani hivi mtaalam sana kwa mambo ya uchoraji, graffiti, graphics design na nini, sawa, ambaye amehusika kwenye miradi kibao ya watu ambao wanatoka toka huku Umoja na Nairobi. Simzungumzii mwingine bali ni mzuzu mwenzangu hapa anaitwa Robert Wesley.
Yeah, man. Yeah.
Karibu sana Robert.
Freshi.
Karibu.
Nimekaribika.
Ndio hivyo, kama unavyocheki mzuzu mzuzu hapa, hakuna mazuzu hapa, hapa ni kazi kwa kwenda mbele hapa bro.
Yeah. Au sio?
Bro, hebu tuanze kwanza kwa kufahamu.
Eh.
Kwanza mimi mwenyewe nimefurahi ili chata la RongRende, nimesikia wewe ndio mmoja wale ambao walihusika kulidesign.
Eh. Eh.
Hata nafikiri umefurahi nimerepresent RongRende.
RongRende manzee, hao ni maboy wangu Wakadinali.
Ndio.
Tumework nao for so long.
Ndio.
Hata kwanza nijiintroduce.
Yes.
Robert Wesley.
Yes.
Mi ni videographer, I'm a graphic designer. Businessman tu yani in short.
Yes, mfanya biashara.
Natoka South C, South C's finest.
Kwa kina Isa kule ni.
Kwa Kilaisa huko ndo mtaa nimetoka, huko ndo nakaa.
Ndio.
But pia nimeishi Umoja na huko ndo nimekutana na, naweza sema nimekutana na Wakadinali.
Sawa.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwa intro, hebu tuambie bro, umezaliwa wapi?
Yeah. Okay.
Umesomea wapi?
Ehe.
Umesoma kimasomo umefika mpaka kiwango gani? Na huko juu pia ulijikita kwa masomo ya aina gani?
Yeah. So mi nilizaliwa mtaa inaitwa Buruburu.
Buru.
Buruburu ndo nilizaliwa. Nimeishi Buruburu for 19 years. Nikatoka Buruburu ndo nikaenda South C.
Okay.
Yeah, so South C nimekaa huko since 2006. Sasa ni 2022.
Yes.
But hapo katikati nilikuja kukaa Umoja. Nikakaa Umoja, nikaenda pale inaitwa Kayole, nikaenda Fedha, ndio nikarudi South C.
Yes. South C.
Yeah. So nimesoma, nimefanya ma graphic design. Actually niseme tu nimesomea tu graphic design.
Hiyo
Mambo ya videography ni mimi nimejifundisha tu na YouTube University.
umejifunza. Na tuseme shule ya msingi, sekondari umesoma shule gani?
Shule ya msingi nimesomea Buruburu, shule inaitwa BD Primary.
Okay.
High school nimesomea shule inaitwa Kitisuru Boys.
Kitisuru.
Yeah, Kitisuru.
Kitisuru.
Yes.
Safi sana. Hebu tueleze kuhusu historia yako ya hii sanaa. Tuseme tangu mdogo ulianzaje mpaka ukajua kitu nina hichi kipaji, alafu ukakikuza mpaka sasa hii ndio kinakupatia mkate wako kila siku.
Naweza sema nilianza, unaona high school watu wakichora zile mabarua za madem nini, mi ndo nilikuwa na sketch pale juu.
La.
Malavidavi nini hapo, ma artwork nini. So nilianza hapo, but sikuwa najua itakuwa kwa kitu serious.
Ndio.
So after high school, kuna uncle yangu fulani alikuwa anafanya graphics. Actually ndo nilikuja kusikia mambo ya graphics.
Okay.
So yeye ndo alinifanya niingie kwa hiyo line ya graphics.
La.
Through, naweza semaje, sio kuchocha, but through wakiongea na buda yangu pia. Ikakuwa, ule kijana, ushauri.
Shauri, yes.
Kijana fanya hiyo nini nini. So nikajipata tu nimesoma hiyo, nikasoma course inaitwa EP. EP inamaanisha Electronic Publishing.
Electronic publishing hiyo ni ya watu wanafanya job kwa magazeti Nation, kudesign ile magazeti,
Yes. Zile ma layout na nini.
ma layout.
Yes.
So nikafanya electronic publishing, nikamaliza hiyo, nikafanya national diploma in graphic design, hiyo ni 2 years.
Ndio.
After hiyo nikafanya tena another 2 years higher national diploma in graphic design.
Kwa hivyo kama ni buku umebukua.
Nimeisukuma. Alafu after hiyo nikaenda tena shule ingine inaitwa Shangtao.
Yeah, huwa iko town pale nishaiona.
Shangtao pale nikajaribu kufanya ma sound production nini nini.
Ndio.
Pale ndo pia nikataka nijaribu kufanya video, lakini huyo lecturer huyo hatukuwa tunapatana fresh.
Na ulikuwa umelipa school fees.
Nilikuwa nimelipa school fees.
Ehe.
So
Ala.
course iliisha ndio, lakini nilifocus na vitu zingine.
Ehe.
Videography mimi nikakuja nikajifanya zoezi mtaani.
Aha.
Ma YouTube. So nikaivisha tu yani mpaka sasa I'm still learning. Siwezi sema niko perfect. Yeah.
Lakini ni kila siku najizidi kujinoa.
Kila siku najifundisha juu pia hapa nimenotice kwa hii industry ya Kenya, ma directors wengi ukiulizia for help wanaona ni kama ni threat, competition, watu wataki kukusaidia.
Ndio.
So all along I've been working as Robert Wesley. Ndio kwa maana vitu nyingi tu ni Robert Wesley. Sio ati kampuni, juu ukiuliza mtu usaidizi anakunyima. Yaani watu wanaona ni threat. Yeah, so I've been doing like everything alone.
Mimi unajua hapo umeongea kuhusu vile ulikuwa unachora chora kwa mabarua.
Yeah.
Mimi enzi hizo nilikuwa naandika mashairi.
Kabisa.
Sasa nilipokuwa niko chuo, maboi sasa walikuwa wanakuja kwangu.
Yeah. Ehe.
Wananiambia, "Oya, niandikie shairi kuhusu binti fulani."
Yule dem.
Naambia hebu twende nimcheki.
Ehe.
Namcheki, alafu nakaa, alafu naandika shairi.
Yeah.
Namwambia hii shairi ukifikisha pale, hiyo ni through pass moja kwa moja, hakuna kupigwa.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Ehe.
Kwa hivyo naona njia zetu za kunua vipaji vilikuwa kidogo zinafanana.
Yeah. Sasa mi nilikuwa pia na best ya hiyo shughuli, yeye akichora mashairi, mi nachora hapo cover sasa ya envelope.
Ehe. Aha.
Napiga macrayon, marangi marangi, eka stamp, huyo anaweka mabarua inaenda.
Yes. Safi sana. Nimeona YouTube pale kuwa umeanzisha kama channel yako hivi ya television fulani hivi inaitwa Robert Wesley sijui TV.
Ehe. Yeah, man. Yeah.
Hebu tueleze kuhusu hiyo kidogo.
Robert Wesley TV imekuja na naweza sema tu nimekuwa inspired tu yani ku hiyo channel ina focus na projects za wasanii. So sifanyi tu interview tu kufanya. So niki interview msanii na interview msanii mwenye amedrop album, EP, mixtape.
Mradi fulani. Okay.
So mtu akifanya EP or mixtape, we go and talk about that project only. Yeah, sio mi sio mambo za umbea ati magossip nini.
Basi wewe na Micshariki, naona wewe mzuzu mwenzangu tunaelewana fresh kabisa.
Ni project fully tu yani. Kama msanii ametoa album, we talk about that album in 10 minutes. Bas, yani quick fire questions tu yani.
Okay, maana sisi kwa upande wetu Micshariki, watu wakishatoa project, mimi sasa huwa naandika.
Yeah. Yeah, man.
Tofauti na wewe mahojiano, mimi nakaa nachukua ile project na ianalyze na iandikia, lakini mimi kazi zangu nazifanya kwa Kiswahili.
Oh. Ehe. Okay.
Naandika kwa Kiswahili, naweka pale, sasa mtu anaweza kusoma kuwa kuna mradi fulani umetoka, maoni kuhusu mradi wenyewe upoje.
Ehe. Yeah, man.
Yes.
Ehe.
Kwa hivyo mpaka sasa channel yenyewe imekuwaje? Imefanikiwa kidogo ama vipi? Bado changamoto?
Naweza sema ndio nimeanza tu, iko na video kama tano tu I think.
Okay.
It's like nimefanya the first month, alafu tukaingia Ramadhan nikafunga, sijafanya job yote.
Ndio. Aha.
Ndio sasa nimerudi sasa.
Okay.
So ndio nataka kurudi sasa kwa ground vizuri.
Okay. Mimi binafsi nimekufahamu kutoka na cover za wasanii ambao umewafanyia na niona ziko nyingi.
Yes.
Hebu unaweza kutuorodheshea ni cover za wasanii gani umefanya, iwe ni EP, mixtape, album, watu wajue mkono wako umekuwa ukifanyia kazi gani?
Yeah. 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 Kwa kweli nimefanya na wasanii wengi. Nimeanza na Khaligraph, Testimony 1960,
Okay. Safi sana.
Wakadinali, kuna Victims of Madness, kuna ndani ya Cockpit 1 and 2,
Safi.
kuna mtu anaitwa Oksyde,
Yeah.
Sido.
Oksyde, kuna Sharama uko fulani,
Yes. Ya Mombasa.
kuna nani, nimefanya watu wengi.
Ni wengi. Ni wengi. Kuna ngoja tucheki tu hapa lista yako. Lost Lyrics mixtape cover.
Lost Lyrics hiyo ni Virusi Mbaya, from Kibera, na Wuod Baba huyo.
Ah, ni Virusi Mbaya. Wuod Baba. Unaona pia kuna ndani ya cockpit hizi transaction
Transaction Story hiyo ni ya nani?
ya huyu Sirbwoy. Transaction story ya Subway.
Saboy, Saboy, ehe.
Kuna hii album ya kwanza, sijui nani jamaa.
Kwanza hiyo ni Mambo Leo, I think anaitwa Mambo Leo ama
Haitaki Hasira.
Haitaki Hasira ni ya Domani Mkadinali.
Jamani, classic sana hii album.
Yeah.
Mimi nishaisikia binafsi. Ipi cover ya Oksyde
Oksyde ni gani hiyo?
hii sijui inaitwaje?
Ya Oksyde inaitwa Drip Morio.
Morio. Pia kuna ADTP Deliver the Package.
Deliver the Package.
Hii pia nisha review album.
Yeah.
Buda Flako na Flako, Virusi Mbaya.
Hiyo ni Virusi Mbaya.
Sawa. Pia dada huyu River Lake Nilot, Diana Cods.
Diana Cods.
Yes. Easy.
Eh?
Easy.
Hizi ska, yeah, ska.
Hashtag easy. Kwa hivyo kazi kumepiga kibao sana bro.
Ni mingi na kuna zingine zinakaa, yani ni venye tu sitaki kutaja juu hazijatoka.
Hazijatoka.
But kuna maalbum nyingi zinakaa yani.
Unalala bro kweli?
No sleep manze, juu unaona sasa mimi nafanya vitu tu ki one man. Si ati niko na team, but very soon naweza penda niko na team ndio vitu pia ziflow. Itakuwa rahisi. It's not been easy.
Na pia kwa upande wa videography, kuna video yako juzi nimecheki uliunda ya Tony Suma na Elisha Elai, EP yake ya Nairobi.
Yeah. Yeah, Tony Siuma. Yeah man.
Ile video mwanangu wazimu sana ile.
Kabisa. Hiyo
Kando na hiyo video gani zingine umehusika?
nimefanya video kadhaa, kuna hiyo ya Tony Siuma, kuna za Elisha Elai, kuna zilifanya za Wakadinali kadhaa, kuna za Oksyde, kuna Virusi Mbaya.
Yes. Ndio. Ndio. Kazi kibao.
Ziko kadhaa.
Mtazamaji, tuko na Robert Wesley, mzuzu mwenzangu hapa. Nishakwambia ukishaona wazuzu wawili ujue hapa taki mazuzu hapa.
Au sio?
Ndio hivyo. Kwa hivyo ngoja tupige maji kidogo, tunarudi muda sio mrefu.
Beats baby, beats baby.
Pambana kuwa huru kishujaa, nafsi yangu ina machungu. Rest in peace Kimathi, Ronald Ngala, Harry Thuku. Nafungua minyororo mlizofungwa, mimi sugu. Babu unaogopa mzungu, mi namogopa Mungu. Wanadai kutukalia, wanafurahi tukiumia, wanadai kunitumia, nshagundua na wakazia. Nasukuma mpaka ijipe, hii ni sauti mtaisikia. Damu ya Mau Mau hapa ndo shida.
Karibuni tena Micshariki Africa. Tumerudi tena kuendelea gumzo na mzuzu mwenzangu hapa Robert Wesley ili tuzidi kumfahamu, maana ni mtu ambaye tuseme kwa utamaduni wa hip hop Kenya ana mchango mkubwa sana.
Kabisa. Yeah man.
Kwa hivyo tukaona ni vyema mwanangu, mida ndio hii saa 4 na lakini tukae naye mwanangu tu tumsikie.
Yeah man.
Robert, tuendelee pale pale kwa wale wasanii ambao umeshafanya nao kazi. Naona umepiga kazi na watu wengi hapa.
Yes. Uh-huh.
Unafanyaje ili kuweza kuwa mnyenyekevu bro? Kwa sababu unajua unapofanya kazi na hao wasanii wakubwa wakubwa, time zingine kuna ile design unaweza ukapata vishawishi ukawa kidogo na kiburi fulani hivi, ukaona sasa wewe hugusiki, hawa jamaa wakitaka kuhoji mwanangu hamna, yani lazima kidogo mimi pia wanichane kidogo.
Oh. Eh, eh.
Unafanyaje ku stay humble bro?
Ah, naweza sema kitu imechangia pia ni venye nimelelewa pia, unajua. Jua pia charity begins at home.
Ndio.
Unajua unaweza, a lot of people unaweza mjudge venye yuko na through experience ya maisha yake.
Ndio. Yes.
So mi naweza sema maybe upbringing ilikuwa too fresh.
Okay.
Lazima ukuwe humble yani.
Sawa.
Nimelelewa na watu humble sana.
Kenya be humble.
So siwezi leta ustar, siwezi leta ustar kwa kazi. Mi nataka job.
Yes.
Yeah, so lazima nikuwe humble, ninyenyekee kwa msanii, hata kama msanii ni superstar kuniliko, lazima nijiweke chini ndio tupatane. Juu sisi wote tukiwa juu, hiyo ego haiwezi patana.
Kwa hivyo na time zingine wewe tu ni kutuliza boli, kumsikia.
Yeah. Na most of the time lazima nitulize boli, kwa sababu most of the time unapata msanii ndo amenitafuta.
Na kama amekutafuta inamaanisha ameshakusikia na anakubali kazi yako.
Amenisikia, amenitambua.
Ndio.
So mimi msanii akinitafuta, mi najiweka chini nimsikie venye anasema.
Okay.
Yeah.
Bro, juzi juzi tulianzisha watu kadhaa cypher inaitwa Donoka Cypher DKC, na kwa bahati nzuri wewe pia ndio ulihusika kutengeneza lile chata la DKC.
Yeah, man. Yeah, DKC. Yeah.
Hebu tueleze kuhusu hiyo experience ya kufanya kazi na DKC hata kama kwa nyuma vile.
Yeah. Yeah. Naweza sema first of all nilikuja niliintroduciwa na jamaa fulani anaitwa Peter.
Peter Wafuru.
Mi namjua tu ka Peter. Hiyo Peter niliintroduciwa na msanii anaitwa Saboy.
Yes. Subway, sawa.
Saboy ni msanii wa, naweza sema msanii wa Res. Ni mmoja wa RongRende yani. So huyo Peter alifanya ngoma na Saboy. So Saboy since ako Kenya na Peter yuko UK.
Yes, kuna nyimbo yao nilishasikia walipiga pamoja.
Yes, alitaka video. So Saboy akaniambia ni aje, mimi nakupea namba ya Peter, muongee tupange video. So that's how tukaanza kuongea na Peter Instagram hata kabla nipate namba. Tukaongea tukaongea, ikakuwa ni aje tufanye video. Mimi nikashutia Saboy, yeye akashutia UK, akatuma footages nikaedit. So I think through Peter alikuwa interested na kazi yangu, ndio ikanileta tu kufanya kazi ya Donokas.
Doka Cypher, yes.
Yeah, so sasa Peter ndo akanihala, akanipatia contract ya kufanya logo ya Donokas.
Ndio.
Nikafanya logo kadhaa, hata I think it was like 5 or 8.
Yes, tofauti tofauti, nakumbuka niliziona.
Yeah, ikakuwa tu hivyo mvurutano, tufanye hii, chagua hii nini, weka logo hapa nini. Wakachagua hiyo artwork na ikakuwa ni hiyo. Lakini mimi hata ndo nilikuwa naambia mniga wangu hapa, hiyo logo sikukuwa sure nayo.
Ndio.
Hata mi nilikuwa na juu nilikuwa na hiyo kufanyia hiyo kazi mvurutano, ilifika point pia mi nilikuwa na lose hope.
Kuwa kama itakubalika.
Unajua sisi kama ma creative hatupendi kuambiwa corrections.
Nataka wewe unaamini ulichotengeneza cha kwanza ndio the best.
Unajua mi nafanya kazi naona hii ndo kali, alafu anakuja anakuambia z.
Hii haijatosha hapo.
So hiyo morali inaisha. So mi kufanya changes kama mara tano ikakuwa acha nifanye hii kazi isha nipe madonzi zangu, unacheki.
No.
Sasa nikafanya tu ile hivi hivi ndio ikakuwa tu niyo ndo amechagua. Mi nikapata donzi. Lakini sasa sikuwa najua itakuwa kuja kwa kitu kubwa.
Kubwa, yes.
Unaona? So ndio kukaa kidogo nikaona, niliona I think Cypher video ya kwanza Facebook.
Yes. Ya maboys ile.
Na hiyo Cypher ikitoka, Peter kwa amenisort.
Peter wewe.
I think kulikuwa tu na ka misunderstanding, lakini si ati tulikosana.
Ah, naelewa. Si unajua
Peter ni nigo yangu. So nilimuuliza, bana mshaeka logo yangu kwa video na hata
na bado hujanikanja.
sasa ndo akanielezea, which I understood it was by mistake.
Okay.
So akanitumia madoo, na which si ati nilikuwa na concentrate na pesa sana. Nilikuwa tu yani ile shock, yani nimeona kazi yangu iko nje na tujamalizana. Juu kitu inanifanyikianga sana.
Yes, alafu naona ni kama huyu jamaa sasa akishatoa hivi kumfuata sasa inakuwa ni issue kukulipa.
Yeah, hiyo imekuanga one of my vitu changamoto.
Changamoto, yes.
Yeah. Kwanza ukiwork na watu wenye hujameet in person.
Kwa hata Peter mlikuwa mjai meet naye kwa wakati huu.
Peter hata paka size hujameet naye.
Ala. Mimi binafsi tunafanya naye kazi DKC, lakini bado hatujai meet.
Mi najua. Ndio hivyo sasa.
Lakini tuna chat na nini?
Yeah.
Yes.
Ni msee mpoa sana.
Sawa sana.
Straightforward. So hiyo ni changamoto moja juu kazi mingi sana, wasanii wengi sana. Kwanza wasanii kudeal na wasanii ni ngumu.
Watu wagumu sana.
Ni venye tu yani mimi najiweka tu mpole. Wasanii wengi sana nimekuwa nikiwafanyia ma artwork, hawanilipi, lakini unaona jamaa ameupload mavitu Instagram, Facebook. Unacheki? Ni venye tu yani nasemanga siku moja nitatoa list yani.
Wasamehe bro. Utawaambia karia, wasamehe, wasamehe bro. Hapo hapo kwa DKC ndio hivyo jamaa, ile chata mnaliona pale la DKC.
Yeah. Yeah.
Huyu ndio jamaa kalidesign lile.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kama umelipenda na unataka mtu akudesignie chata, mcheki tu Robert Wesley hapa anatatua mzozo wote.
Kabisa.
Lakini pia kuna kitu nimekumbuka tumesahau.
Ni kuwa P-Tah pia wewe ulimuundia cover ya albamu yake ama EP yake Online Case.
Oh yeah, yes. Yeah.
Mradi ule pia kiasi yake nilishausikia.
Yeah, man.
Kwa hivyo kando na yeye kutuletea kazi ya DKC, pia kazi yake pia naona ulishamfanyia binafsi.
Yeah. Kabisa.
Sawa sana. Sasa pia umeongelea hapo kuhusu nini, mimi nilikuwa nataka kujua hii rap scene ya Kenya sasa na East Africa unaiongeleaje?
Yeah.
Maana nikiangalia mwanangu siku hizi mziki wa hip hop siku hizi trap, shrap, drill.
Yeah. Yeah.
Wewe maoni yako nini kuhusu hii culture inapokwenda sasa hivi?
Hii culture naona iko fresh tu, ina grow. Yani basic generally naweza sema tu yani the cake is enough for everyone. Kuna watu wa shrap, kuna watu wa trap, kuna watu wa gengeton, sijui kuna watu wa drill, kuna watu wa yani magenre ni mingi yani kama ile ya Kenrazy kulikuwa na sijui Jipuka. So the cake is enough, ni kubwa, kila mtu afanye kenye anataka
Iko kubwa. Kila mtu afanye anachotaka. Kama sisi watu wa boom bap tutafute yetu ya boom bap. Kama hatupendi zingine tusichungulie jikoni.
kabisa kabisa.
Sawa sana. Na pia kuna kitu hapo umeongelea kuhusu hizi changamoto.
Yeah man.
Na hapo umemention moja kuhusu hiyo pengine watu kutolipa.
Yeah.
Lakini kando na hiyo, changamoto gani una face kikazi wewe ambazo zinakuaffect hizo changamoto?
Ah, changamoto naweza sema main ni when it comes to budgeting. Wasanii wanataka, wana high expectation but low.
Mfuko wao mfupi, mfuko mdogo.
Mtu anaweza kutumia link ya video kama ya Jay-Z, lakini ukimwambia tunahitaji hii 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 na hii, hapo ndo sasa inakuanga shida sasa.
Anashindwa.
Hiyo ndo naweza sema ni changamoto. Alafu changamoto ingine ni mi sina equipments. Unajua hii industry ya film vitu zina evolve haraka.
Mtaka
Naweza nunua kamera sahii ya 100K, but in 3 months kuna kali imetokea mbaya sana, na hii watu wanaisahau, unaenda kwa next.
kutokea.
Yani vitu zina evolve.
Kwa hivyo kama una ule mtaji wa kwenda na wakati, unapata wewe una equipment lakini mtu anakuambia "Ai, zako za kitambo hizi."
Exactly. Yeah.
Kumbe wewe ulitoa hela za kufa mtu kununua ile.
Mbaya sana.
No.
So hapo ndo sasa inakuja na wakati na mambo ya kuhire. Msanii anataka kufanya video kali, so unampatia budget ya kamera kuhire pengine ni 10K. Unataka shot za juu, drone ni 10K. Location, uko na location tuseme kama hapa pengine wanataka 10K.
Yes.
Yaani unaona hizo mavitu, hizo ndo zinaleta shida. Ni hizo ndo changamoto zangu actually. But mimi according to me nimefanya mavideo kadhaa, but I know I can do better. Mi nataka nifanye video ya budget.
Sio tu video ovyo ovyo, yani twende na malengo.
Actually hata nimesema after nishinde video director of the year Uncut, hiyo ni 2020.
Yes. Yes. Yes.
Nilikuwa nimesema sitaki kushoot video tena. Juu sasa nataka nifanye video ya budget. Unaona? Kama hakuna budget, acha nifanye vitu zingine, ni focus na graphics na YouTube yangu, unaona? So for now nataka nipunguze kufanya music video unless nipate msanii ako na budget.
Okay. In fact hata mimi hiyo nilinotice kuwa ulipata hiyo nomination ya Director of the Year 2020 wa video.
Yeah.
Hata ilikuwa nikuulize ulishinda, maana mimi niliona tu kama nomination 2020, wakati huo nilikuwa sijafuatilia sana hiyo Uncut.
Yeah.
Ulishinda kwa sababu ya video gani specific uliotengeneza?
Ni video tu mingi tu yani, lakini hiyo
Aha, kwa sababu ile kazi yako kiujumla.
during that time video yenye ilipata, yenye ilinipropel sana ni video ya Ethic. Au wagenge tona.
Ethic, hawa jamaa wa Gengetone, yes.
Kuna video inaitwa Staga ni Kimedi.
Safi, hiyo nafikiri director wetu atawapatia hata kionjo wa cheki.
So kuna hiyo na kuna zingine zingine tu za wasanii hip hop tu.
Okay. Sio mbaya. Na tuseme wewe ulijisikiaje wakati time ile, wakati ukaona kuwa jamaa kwa industry wamekubali kazi yako na wakakupatia hiyo nomination? Yani time ile ulijisikiaje bro?
Kusema ukweli naweza sema according to what I feel ni bwana ilikuja mapema sana.
I say. Yaani hata wewe unaona bado ilikuwa haijatosha hiyo.
Juu mi bado na feel sijafanya kazi. Unacheki? Na feel bado sijafanya kazi. Ingawaje nimefanya vitu mingi bado.
Okay. Mtazamaji, tuko na Robert Wesley Nairobi hapa Umo.
Tunapiga gumzo usiku hii. Tuzidi kumfahamu. Wacha kidogo twende break alafu tarudi muda sio mrefu.
Yeah. Mau maji, mauaji, katikati ya maulaji. Yeah. Waraka wa mahujaji kwa mashahidi wa Yehova, mau mau maji maji mau maji maulaji kwa muumbaji, kutoka kwa mhitaji anayeomba, anayesonga mtafutaji, anayenyonga mvutaji, anayeongwa sinjaji, anayeponda itikadi, baadaye nongwa kizazi, atakayepona ni nani? Kinjekitile Ngwale Wangalambe, nimesanuka leo sisemi maji wala bangi, aluta continue, we utajuta ukintibua.
Oi, tumerudi bado tunapiga gumzo na Robert Wesley RW. Bado tunazidi kumfahamu na hii issue yake ya mambo ya videography na graphics. Bro, kwa upande wa vitendea kazi, equipments, kazi yako unatumia vitendea kazi gani?
Sasa kama ni kama kamera ama nini?
Yes, yani kwa mfano kama ni videography, ni vitendea kazi gani unatumia pale? Kama ni hii kwa upande wa graphics, kuna zile hardware na software gani?
Okay.
Ili watu wapate tu idea kuona gharama zinazotumika kwa hii shughuli unayofanya.
Yeah. Okay, tuseme tuanze na graphics.
Yes.
Graphics kuna kuanga na nafanyanga na Photoshop. Kuna program inaitwa Adobe.
Yes, Adobe.
Adobe Suite. Hii Adobe Suite iko na ma program ndani yake kadhaa.
Okay. Ndio.
So for graphic design natumia Adobe Photoshop,
Okay.
Adobe Illustrator. Alafu nikishafanya hizo ma design nini narusha kwa Adobe Lightroom.
Okay.
Sasa Adobe Lightroom ndio ya kucheza na marangi nini, ma light.
Okay.
Kazi inakuwa fresh. So hiyo ni ma graphics.
Okay.
Nikikuja kwa mambo ya mavideo nafanya na Adobe Premiere
Safi.
na Adobe After Effects. Ikikuja kwa mambo ya makamera, kamera mi naweza sema naweza tumia any, but
Ndio.
haimaanishi ati mi naweza handle kamera zote. Kama kuna kamera sijui kuhandle, mwenye kamera atanihandlia ashoot, mimi I just need the footage, mi niende nicheze nayo.
Okay. Ndio uende ucheze nayo sasa, utengeneze bidhaa ya mwisho ile.
Juu tukianza interview nilikwambia mimi video mi ni learner.
Ah.
Najifundisha through YouTube.
Sawa.
So kama kuna vitu kama drone, mi sijui kutumia drone, I can't lie.
Okay.
But kuna watu wenye si hire drones kwao, hao ndo wana shoot, mi unanipea tu footage.
Oh. Okay.
So mi nikipata footage, hiyo ni kazi yangu.
Hii video mliunda video kama video cartoon fulani ya Tony Suma.
Yeah.
Ili kuchukua muda kiasi gani kutengeneza hiyo?
Hiyo tulifanya watu kadhaa.
Yaani watu kadhaa, ni project hilo sasa.
Tulifanya mimi na boy fulani anaitwa Danny Talks.
Ah, Danny Talks Intronics. Huyu jamaa anachana lakini pia mambo ya kamera iko. Shout out Dani.
Danny Talks.
Kazi yako tumeiona bro pia.
So tulifanya na Danny Talks na kuna jamaa mwingine huyo nimesahau jina yake.
Aha.
So na kama kuna idea tunazichora nini kwa
Kwa hivyo zile kazi huwa mlikuwa mmeshazichora alafu baadaye sasa mnakuja mna lay ile track inaenda tu.
unachora tu na kompyuta tu, ni hizo maprogram tu. Ni ma graphics tu yani.
Aha. Ah, ile kazi safi sana bro.
So actually nataka ni improve na hizo mambo za ma 3D manini.
Yes, animation ile.
Animation. Nataka nifanye more of those.
Okay. Fursa za kazi unapataje bro? Watu wanasema oh, kazi hamna, haina nini. Ah, hizi kazi za graffiti pengine huyu jamaa wewe unapataje hizi kazi? Watu wanakujaje kwako ndio ili uweze kupiga hizi kazi?
Kazi zangu, okay.
Opportunities zinakujaje? Yeah.
Kazi zangu mostly referrals.
Ah.
Referrals, yani niseme nikifanya kazi mtu aone kazi yangu through you, yani inakwanga tu hivyo tu.
Okay.
It's like a web.
Okay.
But sasa this year nataka nianze hizo mapromotion. Nijisukume kazi yangu, ni promote kazi zangu. I think through that nitapata more clients.
Ah. Okay.
Yeah.
Kando na hii sanaa ya uchoraji, maana wana hip hop huwa wako versatile.
Yeah.
Wewe pia unachana bro, kikupatia hapa mic, wewe pia ni MC, pengine mambo ya b-boy, maana hip hop ina elements kama tano, DJing pia iko pale.
Hey. Hey. Yeah.
Wewe pia una ama nimestiki katika hiyo mambo ya graphics tu?
Tuseme tu yani mimi ni mtu tu yani behind the scenes.
Yani behind the scene.
Hata acha nikwambie sasa kitu moja. Hii interview ndio ya kwanza. Mimi nilikuwa nasema nikifanya interview nitavaa ile Marvin ile ya Madrila ile unajua iko na macho hivi.
Kwa Uhuru. Yes. Tena huwa nyinyi RongRende mna moja yenu kabisa noma sana.
Sitakangi kuuza sura yangu. Sitakangi kuuza sura yangu mimi.
I say forward, Micshariki tumepata privilege.
Hii ni privilege kabisa.
Oi oi oi, shukran sana Robert.
Yeah.
Mmecheki mwanangu Micshariki.
Yeah man.
Ndio hivyo tunapenya penya mwanangu, mahali watu kama hao walikuwa hawezi kuonekana, basi tunaweza kupiga nao gumzo mwanangu na mkawacheki. Na tuseme kando na hii graphics,
Yeah.
huwa kuna kazi zingine unafanya kujisustain, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria hizi kazi mtu hawezi kufanya pengine mpaka awe ameajiriwa au pengine anafanya kazi zingine.
Yeah.
Ni hii kazi unafanya masaa 24 ama pengine kuna vitu vingine, biashara na nini kujisupport?
Yeah, so other than graphics, other than video, mi nauzanga nguo za wanaume.
Ndio. Ndio. Ala.
Yeah. Actually, unaona hii mambo ya kuuza nguo ya wanaume, unaona Domani Mkadinali, yeye ndo tulikuwa tuna hook na yeye tao.
Pamba kali una. Ehe. Domani Munga. Ndio. Mnaenda Kikoshi.
Tao Moi Avenue, sio Gikosh.
Aha.
Tulikuwa tunauza huko manguo, tulikuwa tuna hustle tu. Kama huko na duka tunakuuzia, si mimi na
Ile mko mnatoa mzigo wapi?
mzigo sasa, si ni wewe ndo mwenye duka.
Ehe.
Wewe unatoa China ama wapi? Si tunakuuzia. Si ni mabroka.
Kwa hiyo unaenda pale bwana, cheki unamtafuta.
Mimi ni kama hii jumper yako wewe unataka tao, mimi nauza 2000.
Ndio.
Sasa mimi nakupea tao yako, mimi nakula.
Unatafuta na
So Domani ndo alinifundisha kuuza mambo ya kuuza manguo.
I say. Shout out kwa Domani. Kwa hiyo watu wasione na kina Wakadinali kuwa oh sijui hivi, kumbe ni watu wamepitia mambo kibao bro.
Domani ay, watu wajui. Domani tumehustle naye Moi Avenue. Yeah, so yeye ndo alifanya nikaanza mambo ya manguo, nikaanza kwenda Uganda kuleta manguo nini.
Blessing bro.
So hiyo ndo side hustle yangu.
Kwa hapo tuseme huo una kama stall hivi mahali, maeneo gani?
Yes.
Ili jamaa fursa hii bro, ongea na jamaa wanaweza kuja huko wakashtukia, kumbe boy ana eneo fulani hivi, wakaja kusupport bro.
Niko na yeah. Yeah, duka iko Shimo la Tewa, Shimo la Tewa Road. Hiyo iko naweza sema South B.
Okay.
Yeah. Shimo la Tewa iko katikati ya South B na Mombasa Road.
Okay.
Ama katikati ya South B na South C.
Okay. Na pale ni nini umejikita kwa kuuza nini za wanaume?
Yeah, so mi nauza tu men clothing.
Majinika, shirts.
T-shirts, ma jeans, mashati, maboxer, yani tu vitu za wanaume tu, yani kujaribu tu kwa hustle.
Sawa sawa. Sawa.
So hii mambo ya magraphics nini ndio ina
Safi. Kwa hivyo unapata cha msingi ni kuwa ukipata hapa si ule zote, wekeza mahali pengine pia, huku kikauka na wewe pia unapata maskani fulani ya kujisustain.
Exactly. Yeah. Yeah, actually pesa yote ya graphics na fiduku kwa biashara.
Yani hapo mimi na uhakika kuna mtu hapa lazima atakuwa amepata experience, kwa sababu wengi huwa wanafikiria kuwa nyinyi tu ni ile sanaa, kumbe kuna pata ile ya sanaa, ekeza mahali.
Yeah. Yeah. Ah. Kuna kuanga na siku zinakuanga dry. Unaweza pata kama unaona sasa kama January.
Ndio.
January sikufanya hata kazi moja hata hivi.
Ndio hiyo unaita January.
January na February of this year sikufanya kazi yote, sikufanya video, sikupata hata kazi ya logo.
Se, kumbe.
Lakini sasa unaona uzuri, najaribu na survive na mambo ya kuuza manguo.
Okay, lakini mwisho wa siku kama kazi ukifanya hivyo inakulipa ya videography na nini inalipa.
Yeah. Yeah, inalipa, inalipa.
Okay. Ushauri gani utawapatia ma vijana kuhusu hii kuwa na talent zao zile, wazikuze zile talent na waamini kuwa hizo talent wakizifanyia kazi, wakizikuza zitawalipa? Utawashauri nini ma vijana?
Mi naweza sema tu watu wako na subra, hiyo number one.
Super. Ndio.
Alafu ya pili, kazi na sala.
Kazi na sala.
Hiyo tu peke yake. Kuwa na patience. Juu mimi hii kitu pia nimefanya for more than 10 years.
Miaka 10.
Watu sahii wanakuja kuona Robert Wesley, Robert Wesley. Mi nimeifanya ma graphics, nimefanya for like the first 2 years nimekuwa nikifanya free. Nafanya free ma video, najaribu, sijui kuedit lakini nafanya tu yani.
Ili kujenga ile profile yako.
Yani pia nijue venye inakuanga. So ni patience na kazi na kuomba sana yani.
Safi. Kwa hivyo unasikia Kuwa na subra, alafu kazi na sala.
Yeah. Kazi na sala, pray.
Na inapokuja kwa matatu culture
Yeah.
Nairobi, mwanangu, culture ya matatu na graffiti hizi iko vizuri, iko fresh kabisa.
Ehe. Niko fresh, yeah. Ehe.
Wewe pia huwa unahusika kwa hizi graffiti za matatu pia?
Yeah, matatu nimechora kadhaa. Nimechora kadhaa. So enye inajulikana naweza sema kwa sasa yenye inajulikana hiyo art ni ile Wakadinali ile.
Nimeona kwa matatu kwa nyuma pale. Hiyo tutaitafuta, hiyo tutawapatia na
Hiyo sio mimi ndo nilichora, but the one who painted, yes, alitumia art yangu.
ndio. Lakini ni kazi yako. Yes.
Yeah.
A girl in the area, so listen to what I tell ya. All I need is one mic, gotaririe maodo matakonene maigena marikeru ndigehota gotaririe shararuku. What we've been through is beyond me for sure, but nonetheless it's a blessing in disguise. Like Gangsta Guru, victory is ours. Urathi wa mwene nyaga kuma kiambĩrĩria to spread the love, the joy, the peace, and cut the cord of pain and oppression. Takemere, we are the light in the darkness.
Yeah.
Kaka Wesley, ndio tunamalizia malizia hivi.
Yeah, man.
Tuseme kwa mtazamaji anayetaka kufikia ili apige na wewe kazi, unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii, mawasiliano?
Yeah. Yeah.
Ongea nao ili jamaa wakitaka wanakucheki tu moja kwa moja, mnapiga kazi.
So napeana namba ama nini?
Yaani namba ile ambayo uko comfortable, namba kama ni address zile za social media, vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Yeah. Okay, mi niko na namba tu moja tu. Hii namba nimekuwa nayo since 2005.
Safi.
Eh. Acha niseme +254 juu ni international, si ndio?
Ndio hivyo. Micshariki East Africa mwanangu. Hata mpaka Mamtoni mwanangu, watu mpaka Amerika watu wanafika pale.
Eh. Si ndio? Yeah man, +254 728 153 870. Hapo utanipata kwa WhatsApp, yani immediate response.
Safi sana.
Eh. Hiyo ni number one. Instagram ni official_RobertWesley.
Okay. Na Twitter, Facebook na nini?
Eh. Twitter, Facebook hizo naweza sema hakuna haja.
Hauko active sana.
Eh, hizo
YouTube channel yako ile Robert Wesley.
channel yangu tu ni Robert Wesley.
Safi.
But hiyo namba ya simu ya WhatsApp hiyo ni yani ile immediate response.
Faster faster.
Eh, juu ni WhatsApp, mimi niko WhatsApp 24 hours.
Cha mwisho pengine kuna issue inaweza kuwa sijakuuliza ambayo ungesema do niwaambie pia na mashabiki ambacho sisi hatujakuuliza bro.
Yeah. Kusema kweli I think tumesema yote yani.
Tumemaliza kila kitu.
Hiyo ingine pengine mtani WhatsApp.
Haina noma.
Eh.
Mtazamaji, ndio hivyo tumefika tamati ya gumzo letu.
Yeah man.
Tuko hapa na Robert Wesley, Nairobi Umoja. Na nasema hapa ndio chimbuko lake na chimbuko la hawa watu nafahamu kama Wakadinali RongRende hawa.
Yeah, naweza sema big up RongRende,
Big up sana kwao, Scar, Domani, Suicide, timu ile na kina Ares.
Scar, Suicide, Domani, big up Ares, akina Jones, Oksyde,
Yeah. Yes. Oi.
Elisha Elai, Saboy, nani mwingine?
Yes. Kutoka kitambo anaitwa.
Yani hao naweza sema hao ndio watu nimework nao sana yani.
Okay. Big Beats, Big Beats.
Big up. Big Beats, Ares ana big up Ares by the way. Ares ananipeanga kazi mingi sana.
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 Kwa hivyo shout out kwa hiyo crew nzima hiyo bro.
Ares. Yeah, Ares big up.
Pia shout out kwenu mwanangu. Nyinyi leo ndo mmenivisha mwanangu.
RongRende.
Kitu RongRende.
Yeah man.
Hii issue hii ilikuja special mwanangu mpaka Bongo. Mawasiliano mwanangu into 1212 WhatsApp na nini, mzigo katuma Bongo. Kwa hivyo wewe pia kama unataka kama shabiki link nao jamaa, unapata kitu chako hichi mwanangu, chata fresh.
Yeah man.
Ndio tumefika tamati ya gumzo letu. Tunashukuru hapa tuko Oloibon Hotel Nairobi mwanangu. Wewe ukifika Nairobi hapa mwanangu, nataka maskani fresh ya kutulia, kubarizi na nini, si ndio? Mankuli fresh, kitanda mwanangu, hakuna stress na nini. Wewe fika tu Oloibon Hotel mwanangu, hapa watakushughulikia fresh mwanangu, bila bughudha yoyote. Hapa ni Micshariki Africa, tucheki tovuti yetu www.micshariki.africa. Mitandao ya kijamii yote ni Micshariki Africa, Twitter, Instagram, YouTube, Facebook. Cheki kule mwanangu, kote utacheki kazi zetu. Hadi hapo tutapokutana tena. Kabla sijamaliza, Shout out kwa director wangu Brima bwana. Nisimsahau mwanangu, bila yeye hii kazi ingeweza kufanyika mwanangu. Tuko naye hapa mkesha mwanangu. Oi, shukran sana.
Kabisa.
Micshariki ni moja na ya pekee. Sambaza linki mwingine na yasogee. www.micshariki.africa. Ukiklik ni uhakika.